Za saizi ndugu wanahabari, nashukuru kupata nafasi ya kuzungumza nanyi. Mimi naitwa Ezekiel Mari, Mr. Mari kutoka MOOVN. Mimi mwakilishi wa MOOVN, nimeambatana na wawakilishi wenzangu kutoka MOOVN Team Zone ya Dar es Salaam, ambayo kimsingi ni wawakilishi wanaotoa huduma ya MOOVN kwa eneo la Dar es Salaam. Kampuni yetu inatoa huduma maeneo mbalimbali ya duniani, lakini sisi ni wawakilishi wa timu ya MOOVN Tanzania. Mbele yenu tunapenda kuwajulisha au kuwahabarisha ni ndugu wanahabari pamoja na umma kwa ujumla kwamba tumeboresha huduma zetu na pia tumekuja na majibu ya maswali mengi walionayo wabia wetu au wadau wetu, tunaweza kusema washirika wetu madereva, tukitazamia kuwa kwa kipindi kifupi madereva walikuwa na changamoto mbalimbali kwenye huduma hii ya usafirishaji, na sisi kama MOOVN ambao tunatoa huduma ya usafirishaji, wale ni washirika wetu, na tumetazama na tumesikia shida walizonazo, malalamiko walionayo na vilio walivyonavyo kwa makampuni kama kwetu yanayotoa huduma ya usafirishaji jijini Dar es Salaam. Tumeona ukimya unaotawala, na sisi kama MOOVN tumeona tusiwe kimya, tukawatelekeza kama washirika wetu, tuje tuwajulishe rasmi, tuwajulishe kupitia vyombo vya habari, tuwafikishie ujumbe huu kwamba sisi MOOVN tumesikia vilio vyao, tumesikia wito wao na tuko tayari kuzungumza leo mbele yao wapate ujumbe kwamba tuko tayari kushirikiana nao. Na vile vile tumeona shida iliyowakumba abiria wetu baada ya changamoto waliopata madereva na kusitisha kutoa huduma kwa mji wetu wa Dar es Salaam. Abiria wamepata changamoto mbalimbali za kuita usafiri, na pale wanapotaka usafiri wamekuwa wakikwama kusafiri maeneo mbalimbali ya uzalishaji wa nchi yetu, na shughuli za kiusafiri zimekwama. Na MOOVN tumechukua hatua na kuja kuwaambia abiria wetu kwamba sasa kama MOOVN tunawahakikishia kuwa tuko tayari kutatua matatizo ya usafiri yaliyojitokeza kwa changamoto hizo madereva. Vile vile ningependa kuwajulisha wanahabari, mkawapelekee ujumbe huu madereva. Kampuni yetu ina lengo la kumlinda dereva. Kwa hiyo madereva wanaotaka kulindwa maslahi yao, kutetewa, kampuni yetu rasmi inatamka mbele yenu kwamba imemweka dereva mbele kimaslahi, na kampuni yetu ina support au inaungana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli katika agizo lake au nia yake ya kutaka vijana wote na Watanzania wote kwa ujumla kufanya kazi. Na sisi kama MOOVN tunaungana na rais wetu wa nchi kutoa fursa ya ajira kwa vijana wote au wote madereva wote watakaopenda kutoa huduma ya taxi kupitia mtandaoni. MOOVN Tanzania tunawahakikishia kuwa madereva watakaojiunga na MOOVN watapata maslahi au riziki kupitia application yetu ya usafiri Dar es Salaam. Na vile vile kwa kuzingatia kuwa dereva wanahitaji malezi bora kama wanavyolalamika, wanavyolia, wakihitaji mlezi pamoja na mshirika katika huduma yao, sisi MOOVN tumeandaa kitengo maalum kitachokuwa na mahusiano mema na dereva pamoja na mashauriano na pia ushirika katika kufanya maamuzi, na sisi tumeita ni dawati la dereva. Tunawakaribisha madereva wote waje waungane na MOOVN, wale wanaofanya shughuli za MOOVN waungane, na kama baadhi ya madereva waliojitokeza katika makundi walionayo, kuna makundi yameshakuja ofisini kwetu MOOVN kuungana na sisi katika kushirikiana katika huduma hii ya usafiri Dar es Salaam. Na tunapenda ndugu wanahabari mwafikishie ujumbe huu madereva kuwa MOOVN inaweka maslahi kwa vitendo, sio kwa maneno wala sio kwa ahadi za kibiashara. Sisi tunaweka maslahi ya dereva mbele kwa vitendo. Kwanza sisi bei zetu ni za kumlinda dereva kimaslahi, kulingana kwamba yule ni mdau na mwekezaji mwenzetu katika huduma hii ya usafirishaji, aliwekeza kwa nia ya kupata maslahi ya kiuchumi, kimaanisha riziki. Kwa hiyo bei zetu ni rafiki kwenye eneo hilo la kipato. Pia vile vile tumezingatia malalamiko au kilio cha madereva kuhusu mgao wa faida au commission. Sisi commission tunayochukua ni 5%, ukiitizama ni chini kuliko washindani wetu au washirika wenzetu au wa kampuni zingine kama hizi zinazotoa huduma usafiri kwa mtandaoni. Sisi tunachukua 5% tu. Kimsingi dereva yeyote atakayependa kufanya kazi na sisi Atataka mapato yake atatupatia sisi kama kampuni kwa ajili ya uendeshaji ni 5% tu, kitu ambacho sisi tunakitazama kuwa ni fursa kwa vijana na pia ni majibu ya shida na changamoto walizokuwa nazo kwenye eneo hili la uendeshaji wa huduma yao. Vile vile MOOVN kwa kumjali dereva tumedhamini mawasiliano yake, kwa sababu tunatambua kazi yetu ya kutoa huduma ya usafirishaji kupitia mtandaoni itahitaji mawasiliano kati ya dereva na abiria. Vile vile dereva atahitaji kutumia application yetu ya usafiri ya udereva akiwa anatumia data za internet. Kwa hiyo kampuni itadhamini kupata mapunguzo ya gharama za uendeshaji wa eneo hilo la mawasiliano, na itahakikisha dereva anayejiunga na MOOVN atapata uhakika wa mawasiliano pindi anapokuwa kazini. Na pia madereva wanahitaji kufanya kazi kupitia simu za mkononi aina smartphone. Kampuni imetambua hilo na imesikia malalamiko yao, useme hitaji lao kuhusu simu za mkononi. Kampuni inajitolea kudhamini madereva wenye sifa na tunaowazingatia katika huduma yetu ya huduma ya dereva wa taxi, wakikizi matakwa yetu au tuseme malengo tuliyokubaliana nao na madereva, tukao tufanya na umoja wa madereva, tutawapatia udhamini wa simu za mkononi aina ya smartphone kwa ajili ya utendaji wa huduma ya usafiri mtandaoni. Na hali kadhalika madereva wana changamoto kubwa sasa katika utendaji wa kazi hii, kwamba tunazungumza huduma ya usafirishaji, kuna vitendea kazi kama magari, bajaji na kadhalika. Kampuni imefanya mazungumzo na moja ya kampuni zinazouza magari Japan, na tunaahidi mbele yenu kama mashahidi na mbele yenu kama wanahabari, mwafikishie ujumbe madereva wote wanaowaza au wanaonia kufanya huduma ya usafirishaji Dar es Salaam, wakiungana na MOOVN au wale walioungana na MOOVN wanapata fursa ya kupata mkopo wa magari kwa gharama nafuu. Hii ni fursa kwa vijana wote ambao wana nafasi au wana sifa za kuwa dereva lakini wana changamoto ya vyombo vya moto aina ya magari. Kwa MOOVN Company kupitia Tanzania tunajitolea kutoa huduma hiyo na tunajitolea kuwasaidia au kuwadhamini madereva kupata magari kwa ajili ya kufanyia kazi. Na tunasema sio kwa nia ya kibiashara, tunasema kwa sababu tunagundua madereva wanahitaji walezi au wadhamini kwenye huduma wanayoifanya ya usafiri Dar es Salaam. Na sisi tunamsapoti rais wetu kwamba anasema wawekezaji wanakuja kuwekeza na wajali maslahi ya wazawa au wazalendo wa nchi yetu. Madereva ni wazalendo, wamejitolea kusaidia huduma ya usafirishaji. Kwa hiyo sisi kama MOOVN tunamsupport Mheshimiwa Rais na tunahakikisha kuwa dereva kwetu asifanye kazi kwa mateso au asifanye kazi kwa vikwazo. Kwa hiyo maeneo hayo tumezingatia na tutatoa mikopo na tunataraji magari yataanza kuiwa mnamo mwezi wa 11, mwanzoni mwa mwezi wa 11 2018. Tunakaribisha madereva wote wafike ofisini, wafuate utaratibu, watajaza fomu na pia wataweza kujipatia mikopo hiyo ya magari. Nashukuru sana. Hii ni eneo ambalo limeguswa sana na madereva wamelalamika, lakini sisi MOOVN tumeamua kuchukua hatua hiyo.